Bwana, mambo vipi? Wananiita Artsman. Ni siku nyingine tunakutana hapa katika channel ya SP Brand International. Bwana, hiki ni kipindi kipya kabisa hewani, tunakuwa tunazungumza na ma celebrity na watu tofauti tofauti. Leo nipo na mwanangu mwenyewe kabisa, atajitambulisha na utapata kumjua na kujua mawili matatu kutoka kwake. Nakuaje mwana?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida, unaweza kutuambia mzee, kwa wale ambao wasiokufahamu pale wanakucheki, najitambulisha kiufupi.
Mi kwa majina naitwa Alnur Suleiman Dengwa, ila jina langu la sanaa naitwa Mjusi OG.
Mjusi OG.
Mjusi OG.
Hiyo Mjusi OG, kwanza kabla ya yote mimi nataka kwanza nijue toka huko nilikuwa nataka nijue hii Mjusi limekujaje, limetokeaje? Kiufupi kuhusu hiyo Mjusi.
Mjusi bwana, maeneo yangu ya kazini nilikuwa na kuna kazi fulani nilikuwa nafanya hivi. Siku moja jamaa akatokea akaniambia kwamba inahitajika. Kuna demu akaja, mama ntilie alivyokuja akaniuliza, nikamwambia bwana mimi jina langu nilimwambia tu kimasala naitwa Mjusi. Basi ikatokea watu wakalipenda nini hapa na hapo, basi nikaona kumbe ni zuri, kwa nikawa nalitumia kama hivyo mpaka sasa hivi.
Yaani ilitokea kama mzaa yani.
Kama mzaa tu, yani nilikuja mama ntilie akaniuliza jina lako nani, nikamwambia Mjusi hivyo.
Okay. Na asilimia kubwa ya watu majina yanapotokea, mtu akiwa akilitoa akiwa analikataa watu ndo wanazidi kumuita. Wewe ilikuwaje kwenye hilo jina?
Mi kwa sababu jina nilijipa mimi, kwa hiyo ilikuwa kwangu ni rahisi kwa sababu yani kitu ambacho nilikipenda mimi. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kwa sababu kwanza ni jina fupi, alafu unabaki na kumbukumbu Mjusi, yani hivyo
Yeah. Kweli hapo lipo kipekee, nimependa sana lipo kipekee pekee.
Naam kabisa.
Unaweza kuniambia safari yako ya sanaa kiufupi?
Safari yangu ya sanaa ilianza kitambo. Mimi nakumbuka nilianza kama kwenye 2018 hivi, wakati nimemaliza shule nikasema ngoja nijaribu jaribu, nikawa nafanya, ila bahati nzuri au bahati mbaya simu yangu ikaja ikapotea. Ilipopotea basi na mimi nikaachana napo. Sio unajua maisha yenyewe yalivyokuwa magumu, hasa kuanza kujitafuta tena mpaka nikapata simu, nikarudi tena kwenye sanaa, ndo mpaka sasa hivi unaona endelea
Okay, yani ulikuwa unafanya unashutia kwa simu kipindi cha nyuma.
kwa simu.
Okay. Ya, nataka nijue kama ushapitia vikundi hapa vikundi vya sanaa hivi tunavyovijua.
Vikundi bwana, kiukweli nimepitia vikundi vingi. Mimi nakumbuka kuna mwanangu mmoja anaitwa Nyota Kali alishawahi kunitoa hapa akanipeleka kwa Kicheche. Unajua? Nilipoenda kwa Kicheche nashukuru Mungu nikakutana na Dada Vai akanipokea, nikapokelewa vizuri. Kicheche pia akanipokea fresh, nikajiunga na kundi na akawa ananipa muda wa kufanya mazoezi konka anafanya nao. Nilipotoka hapa nikapata kundi jingine Kawe Asi, nikawa nafanya.
Ndio.
Nilipotoka hapo nikapata hivyo kundi jingine pia la Magomeni.
Okay, na huko ambako ulikuwa unaenda ulikuwa unafanya comedy au ulikuwa
Nilipokuwa naenda huko nilikuwa nafanya mazoezi. Unajua sanaa lazima kwanza upige tizi uive, konka napiga tizi.
mazoezi? Okay. Ulikuwa unaenda kwa ajili ya kujifunza. Okay. Na kwenye huko kwenye kujifunza ilikuwaje kwaje mpaka ukaingia kwenye comedy? Kwanza kabla hujanijibu hizi nini style nyingine labda kuigiza serious, kuigiza ukali nini, vipi unafanya au comedy tu sana?
Mimi zote nafanya, ila nimeamua kujiweka kwenye comedy kwa sababu hata jina langu la hili ambalo nalitumia ni la comedy, unajua ile Mjusi.
Yeah.
Kwa hiyo lakini serious napiga, comedy napiga, ila comedy naipenda sana, napiga pia standard hub comedy zile.
Yeah.
Napiga.
Okay. Kwa hiyo mimi nataka nijue huko ulipoingia kwenye hayo makundi, huko kwenye makundi ulipoingia, ulikuwa una yaani ulipoingia ni unafanya sanaa, si ndio? Unaambia bwana mimi nadili na comedy au kote kote kinachotokea na kiwe huku kwenye kujitafuta ndio imetokea sana.
Wakati nilipoanza kuingia kwenye makundi nilikuwa nacheza serious.
Yes, okay.
Yani hakuna makundi ambayo yanamfundisha mtu comedy. Comedy inatokea tu kujiona kwamba mimi ni extra, kumbe nina kitu chengine ndio unafanya, lakini makundi yote mara nyingi yanafundisha serious. Kwa nikawa napiga serious.
Okay. Ilikuwaje sasa ukaingia kwenye comedy?
Basi ndo kama hivyo inatokea. Unajua mimi comedy binafsi naipenda, alafu naiamini naiweza. Kwa nikajaribu jaribu vidude, basi washikaji zangu baadhi wakaniambia, da mwanangu, hivyo vitu hivi ndo vitu naviweza, yani hivi vitu ndo unaua. Basi nikaamua Nibaki kwenye comedy, lakini serious napiga fresh.
Upite humo humo. Lakini ni kama mfumo wa maisha yako kwenye comedy.
Mfumo wa maisha yangu na kabisa.
Okay, sawa. Sasa kuna clip gani ambayo ukikumbuka ambayo uliifanya unaona na hii nilitisha sana?
Clip ambayo niloifanya nakumbuka ilikuwa ni ya kitambo sana. Yani ilikuwa yani wachawi wa mchana. Kuna clip moja hivi nilicheza ya mchawi wa mchana, napiga simu kwa mzazi, mzazi nataka kuongea naye, nilikuwa kuna kigoda hivi. Nakuja kukaa kigoda kikageuka kikageuka mtu. Ile clip naikumbuka sana. Na clip nyingine ni clip ya kipofu. Kama mimi kipofu lakini dada alipopita makalio nikaa nimeona ile clip ambayo nikikaa huwa najicheka hadi mimi mwenyewe.
Okay. Yeah. Kama naikumbuka ile clip.
Naam.
Alafu napenda sana ubunifu wako, huwa unacheza styles tofauti tofauti. Kuna content moja huwa unanifurahisha sana, ile ya mwanafunzi. Yaani katika character zako unazozicheza kuna ile ya character ya mwanafunzi.
Naam.
Ile ipoje?
Ile mwanafunzi bwana, nakumbuka nilikaa na wadogo zangu fulani wakaniambia, da mwanangu brother, ukicheza wanafunzi itaenda sana. Basi nikawa najaribu kufanya yaani na nikajaribu madogo kweli kai zinaenda na kule watu wanazikubali sana, maana hata mimi watu wameanza kunitambua kupitia content zile za wanafunzi.
Zile hata ya
Lakini sasa unajua msanii lazima uwe unabadilika badilika.
badilika ya.
Kwa hiyo nikaamua niziache kidogo napiga zingine, lakini pia bado nikipata kidude cha wanafunzi napiga zile zile na content.
Okay, mimi unanifurahisha sana kwenye zile za wanafunzi.
Asante.
Kuna yule ambaye anakuwa analeta maneno maneno yule anaigiza kama baba.
Asante sana.
Yule anakuwa ni mind behind the camera ambaye anayeshoot au ni wewe mwenyewe unaingizia sauti?
Naam. Behind camera ndo huwa na behind the scene, huyo nyuma kamera yangu ndo huwa anazungumza vile, namuelekeza, lakini yani vitu vile vinaandikwa, kwa hiyo huwa anasema mimi namjibu.
Ah, okay. Naye anafanya sanaa.
Naye anafanya, ila anakuwa pale anakopogi kama kameramani wangu.
Ah, okay. Sawa, changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi zako?
Changamoto bwana, kiukweli zipo nyingi. Changamoto ya kwanza, mara nyingi kuna watu wanachukua kama watu wananichukulia kama anapotezaga muda. Unajua kuna mtu akikuona na huyu jamaa apoteza muda tu, kitu ambacho anachokifanya. Unajua wengine wanakudharau, wengine yaani wanachukua kama ni mpumbavu hivi, yani ni mtu ambaye hajielewi. Unajua hizo ndio changamoto ndio ambazo tunazipata sana sasa watu wa sanaa.
Okay. Ah, pole sana kwa changamoto hiyo. Unajua siku zote katika safari huwezi kwenda na watu wote.
Asante sana.
Kuna watu wengine kama hivyo wanaweza kukuchukulia poa, lakini by the time unapofikia mafanikio ndo utaona wanakuja wanaanza kunanili ku appreciate, kukubali, kumbe jamaa ilikuwa serious. Okay, sasa hiyo vipi, nakukatisha tamaa au haikukatishi?
Mimi nikatisha tamaa kwa sababu mimi katika vitu ambavyo navipenda kama watu kunijibu vibaya au mtu kunicomment vibaya, kwa sababu ukinicomment vibaya naamini kwamba umeangalia au unanifuatilia ndio maana umejibu vibaya ya kitu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi napenda sana mtu ambaye ili huwa ananipa changamoto na ananipa faraja sana.
Ah, okay. Sasa pia nataka nijue pia ushawishi, kuna msanii yote ambaye anakushawishi au alikushawishi kuingia katika sanaa hii ya comedy au vichekesho?
Mtu msanii ambaye mimi kiukweli alinishawishi niingie kwenye comedy, comedy za kuchekesha kiukweli ni Dulivani, msanii wa kwanza ambaye alinishawishi sana, na tuache masiara, ni mtu ambaye namfuatilia sana.
Dulvani.
Dulivani namwangalia, maana na yani hivyo ana kitu chake special hivi ambacho mimi na yeye navutiwa nacho sana.
Yeah. Na ushawahi kutaka kufanya naye kazi labda?
Nishai kutaka kufanya naye kazi, lakini mimi mwenyewe najiona bado, kwa sababu Dulivani nikimwangalia ni wa moto, alafu yani ni noma. Kwa hiyo kama itatokea atanipa fursa, naamini sitomwangusha, mimi nitaua, lakini kwa sasa hivi mimi naona ngoja, mimi mwenyewe najiona ngoja nijitafute, ila kama ataona dogo kashaiva fresh, yani bless hata moja fresh.
Yeah, lakini kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana, naam kabisa.
Ah, okay. Vipi, ushawahi kupata mafanikio yoyote kupitia sanaa au kazi zako hizi za vichekesho ukaona yes, sasa hii hapa kweli sanaa naifanya?
Mafanikio nimeanza kwa sababu mimi mara kwanza nilikuwa sijulikani. Unajua?
Ndio.
Nilikuwa sijulikani na mtu yoyote na hakuna mtu ambaye ananijua, na kama hivyo nilivyokuambia kuna watu walikuwa wananiona kama Huyu jamaa anapoteza muda. Lakini leo hii mafanikio nimepata kwamba nina mashabiki wananifuatilia, ukiachana na mashabiki nimeshaitwa kwenye ma station makubwa kwenda kuhojiwa.
Ndio.
Kwa hiyo inanipa faraja kuona kwamba ile kitu ambacho nilichokuwa nimekianza kuna watu wanakifanyaje, wanakifuatilia na wanakiangalia.
Wanakipenda, wanakielewa. Okay.
Na
Vipi mtazamo wa mashabiki? Mtazamo wa mashabiki zako?
mashabiki zangu kiukweli wanapenda sana niwe napiga zile content create maneno, watu wanapenda sana nipige hivyo. Pia wanapenda sana nicheze na ule dem bonge kama unavyomuona na shoot naye mshangazi.
Ah, yule mshangazi, mimi namwitaga mshangazi.
Wanampenda sana watu, yani watu yupo kidogo tu ana dharura lakini yupo, watu wanapenda sana ni shoot naye.
Hapo yuko wapi? Okay. Ah, okay. Ushapata maoni ya kushangaza ni kutoka kwa shabiki yako hiyo?
Yapo maoni, lakini wengi wao wanaonichekigi mara nyingi utasikia nipe namba zake, nipe namba zake. Yaani watu wanataka namba za shangazi.
Okay, vipi unaona kuna mabadiliko katika tasnia yetu ya vichekesho?
Mabadiliko yapo kwa sababu mwanzoni watu walikuwa hawathaminiki, yani watu wanakuwa wanachukuliwa kama ni watu wapumbavu, ni watu ambao hawana akili, si unajua.
Ndio, ndio.
Lakini leo hii sanaa ya komedi watu wana perform mbele ya Mheshimiwa Rais, watu wanakaa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sio jambo dogo hiyo, hiyo ni comedy, jambo kubwa vibaya mno.
Jambo kubwa, jambo kubwa sana.
Kwa hiyo mafanikio yapo, watu wanamiliki mandinga na majumba makali, wanaishi vizuri kupitia comedy.
Yeah. Yeah. Vipi umesema unafanya pia stand up comedy. Vipi ushawahi kwenda kwenye matukio labda ukaenda kufanya stand up comedy?
Nimeshaenda, lakini mara nyingi huwa naendaga madogo madogo haya, naendaga kufanya hivyo, na kuna sehemu pia nafanya mazoezi ya hivyo, na kuna nini ofisi kubwa au watu wakubwa wanaoshirika na mambo ya comedy hivi coming soon, nadhani watanitambulisha au mtaniona huko.
Tutakuona huko kwenye nanili.
Napiga pia na ua ua.
Kwa mimi sija kuona, natamani nikuone kwa sababu the way unavyofly nikicheki clip zako huwa na fly sana, huwa na enjoy. Na mimi naweza nikasema ni moja ya watu ambao natamani ufike mbali ni mimi. Napenda sana unachokifanya.
Okay, asante.
Napenda sana unachokifanya.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Okay. Kuna swali unahisi sijakuuliza utamani nikuulize?
Mimi nadhani wewe mwenyewe ndo unaweza kaniuliza.
Ah, wewe binafsi. Okay, yeah. Alafu hiyo pia nilitaka nikuulize. Hivi nadhani kama nishakuona kwenye baadhi ya movies, movie kadhaa unacheza the serious. So comedy sana, yani upo serious. Hivi vipi kuna kazi yote ambazo unacheza hivi ambazo?
Mi kazi ambazo nilizocheza nadhani nipo kwenye Kikongwe, nipo kwenye hivyo, kuna movie moja inaitwa Gecha. Nipo kwenye movie nyingi, lakini watu pia nitarajie kuniona hata kwenye Ashura Kiuno mwendelezo naweza nikawepo.
Ah, okay.
Kwa hiyo watu
Hivi una ukaribu gani? Ngoja kwanza, una ukaribu gani na Doko?
Doko blaza wangu, katika mtu ambaye naamini mmoja wapo kwenye mchango wangu wa sanaa alinisimamia na kujiona mimi nina kitu, Blaza Doko. Nakumbuka Blaza Doko nilimuelezea tu akaniamini na akawa ananipa nafasi kwenye kuigizaji. Kiukweli na mtu fulani pisi sana na anasupport sana vijana, yani anasupport sana vijana na yani vijana wenzia hawezi kuangusha.
Ana support sana.
Kwa hiyo namkubali sana, namuappreciate.
Sasa wewe unafanya comedy, ukipata kazi hizi za nje ya comedy, mfano anahitaji mtu ucheze serious kama hivyo unavyosema sometimes unacheza serious, unakuta kunakuwa na changamoto yoyote labda unakutana nayo?
Changamoto zipo, ila kwangu mimi kupiga comedy fresh, kucheza serious nacheza fresh tu vizuri tu. Napiga fresh tu.
Kwa hiyo hamna changamoto yoyote.
Hamna changamoto yoyote.
Yaani kama gari ukijua umejua tu.
Yani naua sini yoyote atonipa mtu. Naua yani sitoangusha.
Mimi napenda movie za kutisha, nikuweke kwenye movie zangu za kutisha.
Inategemea sasa movie za kutisha nacheza kama nani, jini au kama nani. Unajua, lakini mimi nacheza
Ah, wewe si uko popote, unasema popote.
popote naua, lakini kuna sini kwa mfano ya uganga, unajua kuna sini kwa mfano majini.
Yeah.
Hizo naweza kucheza lakini sito perform fresh kwa sababu sina unini kubwa, lakini kwenye 90% ya uigizaji mimi naua.
Ah, okay. But kitu kikubwa sana, unajua wasanii wachache ambao Hawaogopi kukutana na kazi ya aina yoyote. Wengi anaambia bwana, mimi nipo humu tu, nikidili humu humu tu, unakuja na kazi nyingine hapana. Kwa hiyo chochote kinachotokea kikubwa ni makubaliano, si ndio?
Kabisa mimi makubaliano tu fresh, unanipa nini, kuja na shuti fresh.
Vipi washikaji, familia sasa hivi wanatoa support au bado?
Shanaendelea. Mimi nashukuru sana washikaji zangu wananisupport tangia mwanzo, yani tangia naanza clip ya kwanza wanangu wananiambia da mwanangu hivi tuko pamoja. Kuna watu wananiweka status, kuna watu wananiweka nini, kuna watu wana yani hivyo, yani wananirespect sana. Mimi nawashukuru sana wanangu wote wanaonisupport mimi.
Okay.
Na mwanangu mmoja Jackie Maisi Mbezi Beach huwa ananisupport, ananipigia gadi simu. Ah, mwanangu hivyo hii umeua hii hivi hivyo, yani kwa namrespect sana, saluti sana kwake.
Okay. Nataka tuzungumzie pia chanzo cha ubunifu, yani unapata wapi idea, inakuja inakuwaje kuwaje hadi unakuja unatengeneza clip vipi, inakuwa kwa vipi mchakato mzima tuseme.
Yani kama tunavyosema, je, kuna mtu mwingine hawezi kutengeneza idea, kuna mwingine anaweza, kuna mwingine hawezi kushuti, kuna mwingine anaweza kushuti. Kwa hiyo hivi chanzo na vitu ni kama kalima tu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akiamua kusema huyu fulani nimpe uwezo huu. Kwa hiyo hivi vitu ni kama sisi tumepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kwamba na uwezo wa kuandika kitu, na uwezo kukiona tu, nikishaona kitu la tukio najua hata kilibadilisha linaweza ikawa comedy watu wakacheka. Ndio hivyo. Unakuta unapata na unafanya kweli, yani unakuwa na maono kabla ya tukio lenyewe.
Okay. Okay. Kwa hiyo sometimes huwa unaandika.
Na sio sometimes vitu vyote ambavyo unavyoviona huwa vinaandikwa, lazima uandike ndio kafanya.
Na huwa napenda sana nikiona mtu anafanya hivyo kwa sababu mi pia nafanya na watu wa sanaa, nafanya nao kazi. Unakuta mtu mwingine mnakutana location pale ndio yeye anatengeneza idea. Hiyo kwako hiyo wewe vipi? Ipo hivyo au haipo kabisa?
Hapana, mimi nikishatoka hapa ukiniona nimeingia location, basi nina vitu vyangu labda kama 10, 20, 5, 2 nimeviandika yani. Kwa hiyo na maana tukishafika pale tupoteze muda bwana, hii itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi hivyo.
Yeah.
Tumeua fresh, natembea
Genius. Wala kwanza nimependa hicho kitu, mimi nimependa. Na watu wengi natamani waige mfano wako.
kwa saruti. Na
Je, una matarajio gani kwa baadaye?
mimi matarajio yangu bwana, kiukweli niishi maisha mazuri. Yani na mimi nimiliki siku moja ndinga, niishi maisha mazuri, nipate matangazo, nipate fursa kutoka serikalini, nipate ishu michongo, marafiki wapya kupitia sanaa yangu. Kwa hiyo ndo matarajio yangu makubwa sana.
Okay.
Nitengeneze hela yani
Pesa.
kabisa, michuzi.
Pesa nyingi nakwambia.
Wenyewe Waarabu wanaita maflot.
Hatari sana. Swali la kizushi. Kwenye mitandao yako ya kijamii kuna mtu unashare naye chochote? Labda akaunti yako.
Mara nyingi huwa na sijalelewa yani na share kivipi.
Yaani mitandao yako ya kijamii mfano Facebook, Instagram, akaunti yako ile. Kuna mtu unashare naye labda sometimes, bwana password yangu hii hii.
Hapana, hapana, mimi kiukweli niko mwenye kwa sababu mimi sipendagi mambo haya. Yaani mimi niko mwenye vitu vyangu mimi mwenyewe. Sishei na mtu yoyote.
Unaogopa?
Hamna, si unajua watu bwana si binadamu. Mtu akishaona hivi ya mtu anakuibia, mwisho wa siku sio watu kibao naona wanapoteza akaunti zao kwa ajili ya mambo kama haya.
Umeniambia nini?
Mafruit.
Mafuruti.
Mafruit hiyo ni Kiarabu, maana yake ni hela.
Hela maokoto.
Maokoto.
Kwenye mambo hayo si ndio? Unampa mtu account akishaona mafuruti.
Mtu naam anamsha nayo. Kwa hiyo inakuwa ni noma.
Hatari sana. Bwana, nilikuwa na mwanangu Mjusi hapa.
Naam.
Kama anavyojiita mwenyewe. Sema jina limeweka kiutata.
Hamna mwanangu, kali jina la Kinyamwezi, jina kali hilo.
Hatari sana. Mjusi, umesema ulikuwa mdada alikuwa kaja ofisini.
Kuna mdada mmoja alikuja, mama ntilie nadhani, aliniambia kaka nikuletee nini? Ni kwenye kuongea naye nikamwambia bwana, akaniambia jina lako nani? Nikamropoka tu nikasema bwana mimi jina langu Mjusi.
Mjusi kama jokes.
Watu wakacheka sana, nikaona kumbe ni jina kali limependa.
Alafu wakalibeba.
Watu wakalibeba.
Hapo mwenyewe ukalielewa.
Mimi nikalielewa kwa sababu ni jina zuri fresh, kaenda nalo.
Hatari sana. Bwana, ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Time hii tumefika, wananiita Atman, nilikuwa na mkali wangu anamuita Mjusi kama alivyojitambulisha toka mwanzoni. Ukitaka majina yake nini, ufuatilia interview vizuri, atakuwa ameshajitambulisha.
Mawasiliano yake unaweza kuyapata, tutaweka hapo chini akaunti zake za mitandao ya kijamii. Kila mtandao wa kijamii utampata kwa jina la hilo mjusi_OG, si ndio?
G.
Mjusi_OG, mimi utanifollow pale @mandoni_. Pia usiache kulike, kucomment na kusubscribe katika peji zetu zote za mitandao ya kijamii ya SP Brand International. E bwana, ongea na chochote na mashabiki zako.
Mi bwana, chochote cha mashabiki zangu naomba kwanza muendelee kunisapoti washikaji zangu, majamaa zangu, ndugu zangu, wanangu wote naombeni munisapoti. Kama hivyo jina langu TikTok mjusi_g, Instagram mjusi_g, Facebook unanipata kwa Alnur Suleiman, YouTube tena YouTube ndo nilikuwa naomba watu wengi, naomba munisapoti kwa kunisubscribe kwa sababu mwakani nina vitu vya moto, mwakani ninakuja na series kali ya mama mwenye nyumba. Kwa hiyo nilikuwa naomba munisubscribe ili msikose hii issue wanangu wote nawakubali, I love you, I love you sana.
Hiyo exclusive hiyo.
Hii ya ndani nimwaibia mapema tu, mwakani Mungu akijalia uhai na series mpya inakuja inaitwa Mama Mwenye Nyumba. Kwa hiyo watu waendelee kusubscribe ili tuanze kuachia kazi kabisa.
Hiyo itakuwa noma sana, mama mwenye nyumba, si ndio?
Naam,
Na mimi nitafutie cast basi hapo.
nitakutafutia ndugu yangu.
Tena inabidi mama mwenye nyumba atakuwa ndio ule mshangazi wetu.
Hiyo sasa hiyo ndio ya kazi, kwa hiyo usianze, ila tutaua hivyo.
Hiyo siri kazi. Ah, bwana, wananiita Artsman, thanks so much for your time. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe katika YouTube ya SP Brand International.